Mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana, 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 nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana,
Wateule twende, wateule twende, watakatifu twende, wateule twende, watakatifu twende, watakatifu twende, wateule twende.
nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu, msaada wa watakatifu na kimbilio la watakatifu, ninakuja kwako e Bwana, nikiomba uweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha kusikiliza neno lako. Uweze kunipaka mafuta, paka translator mafuta, na uweze kuwapaka watu wako mafuta, ili kwamba sote tuweze kuyaelewa maneno haya ambayo ni ya kiroho kwa sisi ambao ni wanadamu. E Bwana, ninaweka kila kitu mikononi mwako Baba, kama gisi neno lako linavyosema kwamba imani pasipo matendo, imani hiyo inakufa. Na neno lako likasema kwamba tusiwe watu wa kusikiliza pasipo kutenda. E Bwana, ninaomba tutakaposikiliza maneno haya Baba, tusisikilize tu, tufurahie hapa na tushindwe kutenda. E Bwana, maana Kristo ulisema kwamba mutajua ukweli na ukweli utawaacha uhuru. Acha tusikilize ukweli wako na tuweze kutembelea katika ukweli wako, na huu ukweli uweze kutuacha huru. E Bwana, ninaweka neno hili mikononi mwako ili kwamba ibilisi asilitoe ndani mwetu, na ninaomba kwamba uweze kutujaza na Roho wako tuweze kutoa neno hili kadili na mapenzi yako. Tupe ujasiri, tupe upendo, na ninakwenda kuwaweka watakatifu wako chini ya uwepo wako na upako wako, e Bwana. Katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo tunakwenda kuomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. Amen.
Jamani, furaha ipo,
Is there happiness?
amani ipo.
Is there peace?
Basi ni muda wetu mzuri kabisa
It's a very good time
wa
to listen to the word.
kila wakati wa neno ni lazima ibilisi aweze kuleta changamoto.
Almost every time of the word, the devil always brings temptations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nitaomba ndugu anaweza kazimisha kale ka box kale, unakazimisha, unachomeka tena unaingiza. Hapo hapo. Mbele yako hapo ndugu. Yes. Kazi ya Mungu, kuna kitu ambacho nimejifunza katika kazi ya Mungu.
In this work of God, there's something that I learned.
Usipokuwa kama vile askari, you can't do nothing.
If you're not like a soldier,
You need to be a soldier.
hauwezi ukafanya chochote, inabidi uwe askari.
Ukiwa askari ndio pale utaweza ila za ibilisi.
If you are a soldier, that's when you can do, you can conquer.
Napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu
I want to thank God
kwa kuona kwamba nimefika muda na kama huu.
for seeing myself in this moment.
Kuna wengi ambao wameaga ulimwengu,
There's many that passed away,
lakini Mungu ametupatia fursa
but God give us an opportunity, a chance
ya kuwa tena hapa tukiwa sote na afya nzuri.
to be here once again. We're all healthy.
Na watoto wetu na waona wote wako na afya nzuri, ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Our children are all healthy.
Ya, napenda tena niweze kushukuru Mwenyezi Mungu
I want to thank God again.
kwa wazazi wangu na mdogo wangu walikuwa wamesafiri.
My parents and my younger brother traveled.
Mzee wangu alikuwa ametoka Ireland
My father came from Ireland
anaenda Canada.
to Canada.
Mdogo wangu naye Amani akatoka hapa kwenda kule.
My little brother, my younger brother from here to over there.
So sisi kama vile waombaji hatunaga kitu cha kupatia mtu isipokuwa kuwaweka katika maombi.
Us like prayers, we don't have anything to give God. But put them in the hands of God.
Na maombi yangu ilikuwa ni kwamba awafikishe vizuri
My prayers were like for them to land them safely and return them safely as well.
na awarudishe kwa usalama tena. Kwa hiyo wote walikwenda wakafika kwa usalama na tena wamerudi, kila mtu yuko nyumbani.
They went safely. They also returned, everybody's at home.
Na nimependa nikamate hiyo fursa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
And I wanted to take that chance, opportunity to thank God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nilijisikia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii.
I felt like thanking God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana barabarani kuna vitu vingi sana.
Because in the road there's many things.
Na kuna wakati ambapo walikuwa kule,
There's a time they were over there.
kuna kitu ambacho niliona nikawa naombea hicho kitu,
There's something that I saw. I was praying about that thing.
lakini sikumwambia mama, yeye ndo anakuwa shahidi wangu, namwambiaga kila wakati nikiona kitu.
But I didn't tell my mom.
Ila nilikuwa na abantu gisi tunasemaga mu lugha nyingine.
I was nervous.
Nilikuwa nimeabanwa.
I was nervous.
Nervous. Mkiswahili wanasemaga nini tena? Wasiwasi eh? Nilikuwa na wasiwasi.
I was nervous.
Kwa hiyo ni furaha kwangu.
So it's joy to me, unto me. It's joy to me.
Nashukuru kuona tena dada Esther hapa, maana ameniita hii asubuhi na changamoto.
I thank God seeing Sister Esther here again, because she called me this morning with a challenge.
Unaona ibilisi gisa anakuaga dada.
You see how the devil is?
Wakati wa huduma ndo matatizo yanakuwaka.
The time of service, that's when the problem starts occurring.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kumuona hapa.
But I thank God seeing her here.
Basi tutakwenda kukula neno la Mwenyezi Mungu.
We'll go and eat the word of God.
Sijui kama media tuko tayari, sauti iko vizuri. Leo
Today,
napenda tuchukue muda
I want us to take time
wa kusikia hekima ya Mwenyezi Mungu.
unto hearing the wisdom of God.
The wisdom of God.
Hekima ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikie hekima ya Mwenyezi Mungu
Yeah, let's hear the wisdom of God
kupitia maandiko.
through the scriptures.
Basi kila mtu akamate Biblia yake
Everybody take their Bible.
na nitapenda unifate sana.
And I want you to follow me.
Sitaahidi ya kwamba nitakawia ama sitakawia, ila I promise pale ambapo Bwana atatufikisha
I won't promise that I will take long or not. But where the Lord will reach us at,
nitakwenda kuishia hapo.
I'll finish there.
Ambapo Bwana atakapotufikisha nitaishia hapo.
Where the Lord will reach us at, I will stop there.
Tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 12.
We'll read the book of Matthew, chapter 12.
Kuna kitu ambacho Kristo alisema pale.
There's something that Christ said there.
Na ninapenda tuweze kutafuna mimi na wewe.
And I want us to crunch here
Tuweze kujua huu ukweli huu
for us to know this truth
ambao Kristo aliusema.
that Christ spoke about or said.
Maana inabidi tuwe na kweli ya Kristo ndani mwetu.
Because we have to have the truth of Christ inside us, within us.
Ndio pale ambapo tutakapotembea maisha ya ukweli.
That's when we will walk in a true life.
Ndio pale ambapo tutakapokuwa Wakristo wa ukweli.
That's when we will become true Christians.
Paulo akasema kwamba ninaapa na kweli ya Kristo ndani mwangu.
Paul said, I swear with the truth of God within me.
The truth of Christ.
Oh, ukweli wa Kristo ndani mwangu.
Tusome hilo andiko labda watu katika kitabu cha Wakorinto wa pili.
Let's read that scripture in the book of 2 Corinthians
Let's go to, yeah, kabla tujaenda kwenye andiko letu.
before we go to the scripture of today.
Wakorinto wa pili
2 Corinthians
sura yake ya 11.
chapter 11.
Wakorinto wa pili,
2 Corinthians
Wakorinto wa pili sura yake ya 11
chapter 11.
Tuko hapo ndugu?
Ndio.
Okay. Tunaweza tukaanza mstari wake wa 16.
Let's start starting at verse 16.
Tunasoma Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 16.
Yes.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Nasema tena,
Nasema tena,
mtu asizani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
mtu asizani kwamba mimi ni mpumbavu.
lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu,
Munikubali kama mpumbavu,
ili mimi nami nipate kujisifu angalau kidogo.
Anzilia tena ndugu.
Tunasoma. Nasema tena, mtu asizani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
Mtu asizani ya kuwa mimi ni mpumbavu. Kumbe ni kawaida wa mitume kuonekana kama ni wapumbavu eh?
So that means it's normal for the apostles to look like fools.
Ni kawaida kwa watumishi wa Mwenyezi Mungu kuonekana kama vile wapumbavu.
It's normal for the servant of God to us look like fools.
Mtu asinione kama vile mpumbavu. Soma tena ndugu.
Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
Nasema tena, mtu asizani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
lakini mjaponidhani hivi, mnikubali kama mpumbavu.
Ehe. Wangapi ambao wanaweza wakakubali mpumbavu hapa?
How many could accept here?
So mhubiri anakuwa kama vile mpumbavu eh?
So the preacher is like a fool.
Mtume anasema kwamba mkiniona kama mimi niko mpumbavu, then just accept me as a fool.
An apostle is saying, if you see me as a fool, basi mnikubali kama hivyo.
Accept me as a fool.
Mnikubali kama hivyo mpumbavu.
If you think I'm a fool, then accept me as a fool. Endelea ndugu.
Ili mimi nami nipate kujisifu angalau kidogo.
Ili nami niweze kujisifu angalau kidogo. Ili nami niweze kujisifu angalau kidogo. Endelea ndugu.
Ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Aha.
Kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu.
Nami nitajisifu. Endelea.
Ninyi kwa kuwa mna akili, mnachukuliana na wajinga kwa furaha.
Munachukuliana na wajinga kwa furaha.
Maana mwachukiana na mtu akiwatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijikuza, akiwapiga usoni. Na nena kwa jinsi ya
Soma ndugu.
na nena kwa ajili ya kujizili, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Lakini ikiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kipuuzi, mimi nami ninao ujasiri. 12, 22.
21.
Wao ni Waebrania, na mimi pia. Wao ni Waisraeli, na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu, na mimi pia. Wao ni wa Wahudumu wa Kristo. Na nena kiwazimu mimi zaidi, katika taabu kusudi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi.
Mara nyingi.
Kwa Wayahudi mara 5 nilipata mapigo 40 kasoro moja.
Mapigo mara ngapi?
40.
Mara ngapi?
40.
Tuseme 40.
It's a 40.
40 ujumuishe mara ngapi? Soma hapo, rudia hapo kidogo ndugu.
Vipigo kusudi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nilipata mapigo 40
Mara tano eh?
kasoro moja.
Yaani mara 5, 40, 5 times. Sasa fanya hesabu hapa.
40 times 5.
Kuna mtu mwenye ashawahi kuteseka kwa Kristo kama gisi huyu ndugu anaandika hapa?
Has somebody ever suffered to Christ like how this person is saying here?
I don't know. Ndugu, rudilia tena kwanza nyuma kwanza kidogo.
Repeat it.
Kwa Wayahudi
Ni mstari wa ngapi ambao unasoma?
24.
24. 11:24.
11:24.
Now, let me read in English. Maybe in English it makes sense here. Yes. I'm going to go a little back. 23. Are they servant of Christ? I know I sound like a madman, but I've served him far more. I've worked harder, been put in prison more often, been whipped times without numbers. Yani amepigwa pasipo kuhesabu.
He's being flogged like numerous times.
And faced death again and again. 5 different times the Jewish leader gave me 39 lashes. Kiswahili wanasema nini? 40? Kiswahili wanasema 40 hapo.
Ndio. Kwa Wayahudi mara 5 nilipata mapigo 40 kasoro moja.
Hiyo Kiingereza wanasema ni what that English says what? On 23. 3 times on 25, 24. 5 different times the Jewish leader gave me 39 lashes. Hapo wanasema 39.
Yeah, wanapunguza si kasoro moja.
Eh?
Kasoro moja, yani wamepunguza.
Kasoro moja. 39. Eh. Endelea ndugu. That's weird.
Kwa Wayahudi mara 5 nilipata mapigo 40 kasoro moja. Tuendelee.
Endelea.
Mara 3 nilipigwa kwa bakora. Mara moja nilipigwa kwa mawe. Mara 3 nilivunjikiwa jahazi. Kutwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi.
Mara nyingi
Hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa wengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika Baridi na kuwa uchi.
hatari za mito, Hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini.
Mbali na mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote.
Okay. Napenda uone haya yote ambayo Paulo ameyasema ambayo yamemtokea.
I want you to see all these things that Paul said that happened to him.
Haya yote ambayo yalimtokea.
All these things that happened to him.
Ndugu, rudi sasa kwenye 10 hapa. Let's go back on 10.
Go back to 10.
10. Kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu, hakuna mtu atakayenifumba kinywa katika kujisifu huku katika mapaka ya Akaya.
On 10. Kama ile kweli ya nani? Kiingereza wanasema hivi: as surely as the truth of Christ is in me. Ukweli wa Kristo
The truth of Christ
uko ndani ya mtumishi wa Kristo.
is in the servant of Christ.
Hiyo yote kupigwa,
All the getting beaten up,
amesema kukosa usingizi,
lack of sleep,
amesema kufikia hata kufa.
death row.
Hiyo yote ni kwa sababu ya kweli ya nani?
That's all because of the truth of Christ.
Ya Kristo. Kweli ya Kristo iko wapi? Amesema iko wapi hapo?
Near death.
Nani?
He said the truth of Christ was within him.
That's what we need.
Ndicho tunachohitaji.
We need the truth of Christ in us.
Tunahitaji ukweli wa Kristo ndani mwetu.
Unajua unapokuwa na ukweli wa Kristo, utautetea for any cost.
You know, whenever you have the truth of Christ, you defend it kwa cost yoyote ile, bei yoyote ile.
Kwa bei yote ile. Dada, tunasikilizana?
Are we listening?
Unajua unapokuwa na kweli ya Kristo, usiwe nayo kwenye maandiko, bali kweli iwe wapi?
Whenever you have the truth of Christ, don't have it in the scriptures, but the truth
Ndani.
Nani?
so be within.
Ndugu, soma tena huo mstari wa 10 tena.
Tunasoma 10.
Yes, this is the 2 Corinthians chapter 11 verse 10.
Wakorintho wa pili sura 11 mstari wa 10.
Kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu.
That's it. Hapo ndo kwenye napenda watu waweze kusikiliza hapo.
That's where I want people to hear.
Nani ataapa ndani ya kanisa takatifu?
Who can swear in the truth of God that?
Kama vile kweli ya Kristo
Who can vow like saying that if truly the truth of Christ imo ndani mwangu, not outside.
it's in me, haiko nje. Ninavaa hivi kwa sababu ya kweli ya Kristo.
I'm dressing like this because of the truth of Christ.
Ninatembea hivi kwa sababu ya kweli ya Kristo.
I walk like this because of the truth of Christ.
Ninatukanwa
I am being insulted because of the truth of Christ within me.
kwa sababu ya kweli ya Kristo yuko wapi? Ndani mwangu. Ninavumilia yote
I'm patient with everything because of the truth of Christ.
kwa ajili ya kweli ya Kristo. Hallelujah Bwana.
Amen.
Nitahama nitoke fasi moya niende kwa ingine fasi kwa kweli ya nani?
I'll move from one place to another
Kwa kweli ya Kristo.
because of the truth of Christ.
The truth of Christ.
Ukweli wa Kristo.
Ukweli wa Kristo uko wapi?
Where is the truth of Christ?
Ndani.
Within.
Hallelujah Bwana. That's the spirit of the Lord.
Ni roho, huyo ndio roho wa Bwana.
Ndani ya watoto wa Abraham ambao wana imani, wanakubali changamoto zote za ulimwengu, matusi, njaa,
The Spirit of God within the children of Abraham who have faith, who accepts all the challenges, the worldly challenges, slander, bad word, insults,
The light is on.
hungry,
njaa, getting beaten up,
kupigwa. Jamani, tunasikilizana? Kukosa mavazi, lakini analinda nini?
not having clothes,
Kweli ya Kristo ndani.
but they're keeping the truth of Christ within them.
I love this.
Napenda hii.
Ndio maana tunaandikaka hapo chini ukweli wa nani?
That's why on the bottom we write the truth of Christ.
Wa Kristo Masia. Mtu ambaye haiko kiroho hawezi akatuelewa, lakini tunashuhudia kweli ya nani?
Anybody that is not spiritual cannot understand us. But we testify the truth of Christ.
Kweli ya Kristo.
Amen.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
On. Inasema.
Oh, okay. Sasa kwa sababu ya hiyo kweli tuliona Wakristo wa zamani
Now, because of that truth, we saw the old Christians were suffering.
wanasumbuka, I don't even know mahubiri ya leo nitaita nini? I don't know.
I don't know kama naweza what I can call nowadays preaching.
It's just the truth of Christ in us.
Ukweli wa Mungu ndani mwetu.
Kwa nini unaenda kanisani kila siku?
Why do we go to church every day?
Ni kwa sababu ya kweli ya nani?
It's because of the truth of Christ within us.
Kwa nini unasoma Biblia?
Why do you read the Bible?
Hallelujah Bwana. Ni kwa sababu ya kweli ya nani?
It's because of the truth of Christ.
Kristo. Hallelujah Bwana.
Amen. Thank you, God.
Kweli ya Kristo kwa watumishi wa Kristo inakaa ndani.
The truth of Christ to the servants of Christ dwells inside, stays inside within them.
Ndio maana ukiona mikutano feki, hallelujah, na wachungaji feki ambao wanakaa wanaangalia upumbavu, ni kwa sababu ya kweli ya Kristo haiko ndani mwao.
That's why when you see the fake assembly conferences and fake pastors who just sit and just watching stupidity, that's because of the truth of Christ isn't inside them, isn't within them.
Maana kama kweli iko ndani mwako utailinda.
Because if truly the truth of God, the truth of Christ is in you,
Hallelujah Bwana. Can you imagine all the sleepless, the beating, kila kitu?
you will keep it. Fikiria hii kutokulala, kukosa usingizi, kupigwa, everything.
No, ucheze tu na kweli ya Kristo.
And you want to play with the truth of Christ?
Now, twende sasa kwa Mathayo.
Let's go in the book of Matthew.
Let's go to Matthew. Twende sasa kwa Matthew. Andika hii yote, ama ukienda nyumbani haya yote ambayo ndugu amesoma hapo urudilie tena, utafakari, uone thamani ya Ukristo,
Write all this down. Oh, whenever you go home, all these things that the fellow brother wrote, read. Read it again. Meditate on it once again. See the value, the importance of being a Christian.
uone namna gani Wakristo wengine wako tayari kukufia kweli ya Kristo ndani mwao.
For you to see how other Christians are ready to die for the truth of Christ within them.
Let's go to Matthew 12.
Twende kwa kitabu cha Mathayo sura 12.
Matthew 12:38. Tutaanza 38.
Mathayo 12:36.
Matthew 12:38.
12:36 Mathayo.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mathayo
Matthew
12
12
na 28.
28 sio 38.
38 tafadhali ndugu, tusamahani.
38.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kisha baadhi ya Mafarisayo na walimu wa sheria wakamwambia, Mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwako. Lakini yeye akawajibu, kizazi kiovu na cha uzinzi kinaomba ishara, lakini hakitapewa ishara yeyote isipokuwa ile ishara ya nabii Yohana. Kwa maana kama vile Yohana alivyokuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa siku tatu usiku na mchana, hivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa katika moyo wa nchi siku tatu usiku na mchana. Siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama pamoja na kizazi hiki na kukihukumu, kwa maana wao walitubu waliposikia mahubiri ya Yona. Na tazama, hata yule, na tazama hapa yupo yeye aliye mkuu kuliko Yohana. Tunaishia kwanza hapa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Hapa tunamuona Kristo.
Here we're seeing Christ.
Mafarisayo wanakwenda wanamuomba afanye maishara.
Pharisees going to ask him to show them a sign.
Haiko kusema kwamba wasikilize ukweli wa Kristo, hapana.
Not for them to listen to the truth of Christ, no.
Walikwenda kuomba nini?
They went to look for a sign, ask for a sign.
Ishara. Lakini Kristo akawaambia hivi.
But Christ told them this.
Sikiliza jibu ya Kristo.
Yes.
Lakini yeye akawajibu, 29 ndugu.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa
Akajibu akawaambia, nyacha zinaa
chatafuta ishara.
ndio kizazi ambacho tulicho nacho.
This is the generation that we're in.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Kizazi hakitaki kweli ya Kristo.
The generation doesn't want the truth of Christ.
Ni kizazi ambacho kinataka maishara.
It's a generation that wants wonders, signs.
Lakini Kristo akakiita kizazi gani?
But Christ called it
Kibaya na cha zinaha,
Kibaya na cha zinaa.
A wicked and adulterous generation.
Endelea ndugu.
chatafuta ishara, wala akitapewa ishara
Chatafuta ishara, akitapewa ishara ila
ila ishara ya nabii Yona.
ishara ya nabii Yona. Kizazi kitapewa ishara ya nani?
Ya nabii Yona.
The generation will be given
Ishara ya nabii nani?
a sign. A sign of the
Yona.
Ya nabii Yona.
prophet Jonah.
Endelea ndugu.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku
Kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku
katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
katika tumbo la nyangumi. Endelea ndugu.
Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao wa Ninawi watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona.
Wao walitubu kwa mahubiri ya nani?
They repented
Ya Yona.
Ya Yona.
to the preaching of Jonah.
Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona.
Ngoja ndugu. Now, hapa tunaona
Here we're seeing
Kristo ambaye yeye ni mhubiri wa kweli.
Christ, who is the true preacher,
Anahubiri lakini watu wanakataa.
preaching, but people are rejecting, refusing.
Wanapenda mpaka waone nini? Maishara.
They just want to see signs
Mpaka waone maishara.
until they see signs.
Anawaambia tubuni, lakini wanakataa kutubu mpaka waone nini?
He's telling them, repent. But they refuse to repent till they see signs.
Maishara. Ndio akasema kwamba watu wa Ninawi watafanya nini ndugu?
That's when he told them, the people of Nineveh,
Watu wa Ninawi
the people of Nineveh.
Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao Waninawi watawahukumu kuwa wamekosa,
watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki kuwa wamekosa. Kwa nini wamekosa?
kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona.
Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Endelea ndugu.
Malkia wa kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki,
Malkia wa kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki
naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili akisikie hekima ya Sulemani.
kuwa wamekosa. Kisikie hekima ya Sulemani. Endelea ndugu.
Na hapo yupo aliye mkuu kuliko Sulemani.
Haleluya Bwana. Jamani, tunasikilizana hapo?
Amen.
Hapa tunaona Yesu anajilinganisha na Yona vile vile na nani?
Here, we're seeing Jesus comparing himself to Jonah
Na Sulemani.
and Solomon.
Sulemani na Yona ni watu ambao Kristo amejilinganisha nao.
Solomon and Jonah are people that Christ compared himself to.
Sasa tuone huduma ya hawa watu wawili.
So let's see the ministry of these two people.
Yona alibeba injili ya nini?
Jonah carried the gospel of repentance.
Ya toba. Akapeleka Ninawi.
He went with it to Nineveh, the gospel of repentance.
Injili ya toba. Na maandiko yanasema kwamba watu wa Ninawi walifanya nini?
And the scripture says that the people of Nineveh,
Walitubu.
they repented.
Lakini sasa anasema kwamba yule ambaye
But now, he's saying that that person,
ni mkuu zaidi kuliko Yona,
one who is greater than Jonah, but they're preaching
ila anahubiri na watu wanakosa kusikiliza.
and people are failing to listen.
Akaleta mfano Malikia wa Sheba.
He brought an example. The queen of Sheba,
Wanamuita malikia wa wapi? Wa kusini.
Kusini, South.
The queen
The queen of the South.
of the south.
Yes.
Ambaye amesema alitoka wapi ndugu?
Malkia wa kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu Wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili akisikie.
Wa kusini. Wa kizazi hiki, Go hapo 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 hapo. Jamani, tunasikiliza.
Are we listening?
Malikia wa Sheba, ama malikia wa kusini, alitoka mbali ili aje asikilize
The queen of the south, or the queen of the south, came from far so that she can come and listen
hekima ya Sulemani.
Ya Suleiman.
the wisdom of Solomon.
Na Kristo anasema ya kwamba hapa kuna mkuu kuliko nani?
And Christ is saying that here
Kuliko Sulemani.
Suleiman.
there's one greater than Solomon.
Lakini watu hawafanyi nini?
But people are not listening.
Hawasikilizi. Haleluya Bwana.
Amen.
Napenda uelewe haya maneno haya.
I want you to understand these words.
This is why tuko kanisa takatifu.
Ndio sababu we are a holy church.
Eh? Haleluya Bwana.
Amen.
Hatujazwi tu hivi, bali tunapata na ufunuo wa maandiko vile vile.
We don't just get filled just like this. We also get revelation of scripture.
Amen.
Jamani, tunasikiliza?
Amen.
Malikia wa Sheba anafanana na kanisa.
The queen of the south is symbolizes the church.
Kanisa takatifu.
Contrast to the church, the holy church, people who have the Holy Spirit.
Watu walio na Roho Mtakatifu. Wao wanaweza wakatoka mbali ili waje wasikilize hekima ya Sulemani,
They can come from far, a remote place, so that they can come and listen to the wisdom of Solomon,
That's right.
hekima ya Kristo Masia.
Amen.
the wisdom of Christ the Messiah.
Hawafati maishara hapana.
They don't follow signs, no.
Haleluya Bwana. Hawapati eti sijui nitaombewa nini
Oh, I'll be praying, no.
No, no, no.
nichochewe, hapana.
So I can be, I know, put it on fire.
Wao wanafuata nini? Hekima.
Yes, sir.
They follow the wisdom, the truth of Christ within them.
Kweli ya Kristo ndani mwao ndio ambao wanayoifuata.
That's why they're following.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Malaika Malikia wa Sheba, Queen of South, alitoka mbali.
Amen. She's called the Queen of the South. Came from far, a remote place.
Alitoka mbali
She came from far
ili tu aende asikilize hekima ya Sulemani.
so that she can go and listen to Solomon's wisdom.
If you don't have this in you,
Kama una hili ndani mwako,
ile ya kusema ngoja niende kanisani nisikilize neno la Mwenyezi Mungu.
say, hold on, let me go to church and listen to the word of God.
Siyuwe nitadrive kutoka Lexington mpaka Georgia Town
I know from Lexington to Georgiatown
niende nisikilize nini? Neno la Mwenyezi Mungu.
to listen to the word of God.
That's right.
Just to listen to the word of God.
Haleluya Bwana. Watoto wa Mungu wanakwenda kanisani wasikilize hekima ya Sulemani.
Children of God, go to church so they can listen to the wisdom of Solomon.
That's right, sir.
Namna gani kutakuwa kimkutano feki nitaenda kusikiliza nini?
How can they go? How can there be a fake conference? What am I gonna go to listen for?
Niwashe YouTube channel.
Turn on my YouTube channel.
Haleluya Bwana. Na mimi sisikii neno la Mwenyezi Mungu.
And I'm not listening to the word of God.
Hekima ya Sulemani utanisaidia nini?
The wisdom of Solomon.
You see?
What will it help me with?
Hawa ndio ambao wana Roho Mtakatifu.
Those are the people that have the Holy Spirit.
Amen.
Hawa ndio wana Roho Mtakatifu.
People that have the Holy Spirit.
Hawaendi kwa nabii wa uongo juu nitachochewa.
They don't go to fake prophets. So, oh, put it on fire.
Uko na dhambi utachochewa ni nini kama sio mapepo?
You have sins.
Ha?
How can you be put it on fire when you have demons?
Utanichochea nini?
How can you be put me on fire? Help me put them on fire.
Hili ni kanisa takatifu.
This is a holy church.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Oh, viwango, viwango, viwango gani? Na mimi bado ni msharati.
Oh, levels, levels. What levels when you a fornicator?
Sisi tuko kama vile Malikia wa Sheba.
We're like the queen of from the south.
Tunakwenda kanisani kusikiliza hekima ya nani?
We go to church to listen to the wisdom of
Hekima ya Sulemani.
That's right.
Solomon.
Haleluya Bwana.
Amen.
Tunakwenda kanisani tusikilize mahubiri ya Yona
We go to church to listen to the preaching of
Mm-hmm.
ili tufanye nini?
Jonah so that we can
Tutubu.
Yes, sir.
repent.
Tulie.
Come on, so that we can
Sir.
Haleluya Bwana.
cry.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, sir. Hallelujah.
Amen.
Napenda nisikie Yona
I want to hear Jonah
Amen.
ananihubiri,
Amen.
preaching to me,
ananiambia makosa ya kwangu.
That's right, sir.
telling me my mistakes.
Ulifanya hivi,
That's right, sir.
You did this.
ulifanya hivi.
You did this.
Hallelujah.
Na sitabishana na Yona.
Hallelujah.
And I will not go
Hallelujah.
Haleluya Bwana.
back and forth with Jonah.
Hallelujah.
Sitabishana na Yona.
I will not go
Amen.
Nitafanya nini?
back and forth with Jonah.
Nitapiga magoti.
Yes.
I will go on my knees.
Nimwambie Baba, nimekukosea, nimetubu.
Say, Father, I've wronged you. I repent.
Haleluya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hao ndio watakatifu hao.
Those are the saints, the holy people.
That's right, sir.
They go to church ili waambiliwe
Wanaenda kanisani so that they can be told the truth of God.
neno la Mwenyezi Mungu. Kila andiko lina pumzi ya Mwenyezi Mungu,
Every scripture has the breath of God,
Amen.
lina roho ya Mwenyezi Mungu, nao linafaa kwa
has the spirit of God, and it's worthy
Kama fundisho.
kufundisha mtumishi, kuonya mtumishi, to show them what's wrong in their lives, ili waweze kubadilika.
to teach a servant, to warn a servant, Kuwaonyesha kitu gani ambacho hakiko sahihi maishani mwao, so that they can change.
Hallelujah Bwana. Jamani niwaambie,
Let me tell you,
Malkia wa Sheba,
the Queen of Sheba, the Queen of the South, if you read in the book of First Kings, First Kings,
ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, hebu twende kwenye Wafalme wa Kwanza ndugu,
let's go to the book of First Kings,
sura yake ya 10.
chapter 10.
Sura yake ya 10. Maana Malkia wa Sheba ni mfano wa kanisa.
Because the Queen of Sheba is an example of a church.
Ana sheria mtoto wa Mwenyezi Mungu.
She symbolizes
A child of God.
a child of God.
Someone who is filled by the Holy Spirit.
Mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu.
Now, huyu Malkia,
This queen,
First Kings chapter 10.
Wafalme wa Kwanza sura ya 10.
Let me just talk a little bit here. Jamani tunasikilizana?
Amen.
Are we listening?
Huyu Malkia aliposikiliza hekima ya Sulemani.
This queen, when she listened to the wisdom of Solomon,
Ama ndugu soma, tusomee haraka haraka.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana,
Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana,
alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo.
maswali ya fumbo. Ngoja kwanza. Alikuja afanye nini Sulemani? Amjaribu na maswali eh?
she came to test him with questions.
That's the attitude.
Hiyo ndio tabia.
Niende na maswali kwa Bwana.
I go with questions to the Lord.
Ndio maana unaona Yesu wa Mafarisayo anakuja kumuuliza
That's why you see Pharisees coming to Jesus with questions.
maswali. Eh?
Yes.
Hata na watumishi wa mitume wake, wafuasi wake walikuwa na maswali, wanamuuliza Bwana, itakuwaje?
Even his apostles, his followers had questions. They were asking him, Lord, how can it be?
Mbona hivi?
Why is it like this?
Wanaleta maswali yote kwake.
They're bringing all the questions to him.
Na Sulemani naye alipewa hekima ambayo ilikuwa ni ya kipekee.
And Solomon as well was given a wisdom that was special.
Malkia wa Sheba akatoka aende asikilize hekima ya nani?
The Queen of Sheba came
Hekima ya Sulemani.
and to listen to the wisdom of Solomon.
Akampelekea maswali.
She went with questions.
Wakati unaposoma Biblia ni lazima uwe na maswali.
Whenever you read in the Bible, you must have
That's right.
Jamani tunasikilizana?
questions.
Si
That's right.
Yes.
unasoma hekima ya Mwenyezi Mungu?
Do you read in the wisdom of God?
Ni lazima God, why this?
Mungu, kwa nini?
Nitapelekea mchungaji anijibu maswali.
I'll go with this question to the pastor.
Because you are hearing the word of God.
Kwa sababu unasikiliza neno la Mungu.
The wisdom of God is too wild.
Hekima ya Mungu. Yaani ni kubwa, ni kuu.
We can understand it.
Hatuwezi tukaielewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa huyu malkia alitoka mbali, akasafiri ili aende kusikiliza hekima ya Sulemani.
This queen, she came from far, a remote place. She traveled so she can go and listen to the wisdom of Solomon.
Na maandiko yanatuambia ya kwamba kila swali ambayo alikuwa nayo Sulemani alimjibu kila swali.
And the scripture tells us that every question that she had, Solomon answered.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Twende kwenye mstari wake wa 4 ndugu.
Let's go to verse 4.
4.
Tunaenda 4. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga.
Wende kwanza 3.
3.
Yes, 3.
Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno aliloshindwa mfalme asimwambie.
Naye Sulemani maswali yake yote. Yes.
Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na maofisa wake walivyokaa na kuhudumu kwao wahudumu wake na mavazi yao na
Naye Malkia Ninasoma 5. 5 inasema chakula kilichokuwa mezani pake, jinsi waafisa wake walivyokaa, wahudumu katika majoo yao, wanyweshaji wake Na sadaka za kuteketezwa alizotoa katika hekalu la Bwana, alipatwa na mshangao. Hii ni hekima ya nani hapa?
This is the wisdom of Solomon here.
Hekima ya Sulemani.
The wisdom of Solomon.
Yaani mtu anaenda na maswali, wanajibu maswali yote yote.
Somebody went with questions. All the questions are answered.
Mtu ametoka mbali
Somebody came from far.
na iko na maswali mengi sana.
She had many questions, but many questions.
Ninaomba Mwenyezi Mungu akufunulie maswali yote ambayo yuko nayo.
I asked for God to open, reveal to you all the questions, so he can show you all the questions that you have.
Akuonyeshe kila swali ambayo yuko nayo. Huyu malikia
This queen, when she saw all of this,
alipoona haya yote haya, she was very amazed.
alishangaa, alikuwa alijaa na mshangao.
Akashangaa sana.
She was very amazed.
Sita inasema nini hapo ndugu?
Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako.
Kila kitu ambacho aliambiliwa ilikuwa ni nini?
Everything that she was told,
Ilikuwa the truth.
ilikuwa ukweli, it was true.
Hawezi ukapingana na Sulemani.
You cannot.
Kila kitu ambacho utakachosikiliza kwa mashahidi wa ukweli.
Everything that you will listen to the true witness.
Haleluya Bwana. Nasema kila kitu ambacho utakachosikiliza kwa Sulemani, kwa mashahidi wa ukweli, hicho kitu ni nini?
I say, everything that you will hear to Solomon from the true witnesses, that thing is true.
Ni kweli. Dada, tunasikilizana?
Amen.
Nikisema katika lugha nyingine, kila kitu ambacho utahubiriwa
If I say in another language, everything that will be preached with true preachers about Christ, that is amen.
na wahubiri wa ukweli kuhusu Kristo, hiyo ni nini? Amena. Ni kweli.
That is true.
Lakini inabidi uwe na mashahidi wazuri
But you must have good witnesses who will tell you the truth of Solomon.
ambao watakao kuambia kweli ya Sulemani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kama Sulemani atasema ya kwamba
Because if Solomon will say that
mwanamke avae kitambaa mkichwa, shahidi wa uongo atasema hapana.
a woman shall wear a scarf on her head, a false witness will say no.
Sulemani hakusema.
Solomon didn't say that.
Huyu ni shahidi gani huyu?
That's a false witness.
Hayakuwa katika nyumba ya mfalme Sulemani.
They're not yet in the house of the king of King Solomon.
Haleluya Bwana. Hauwezi ukajua siri za mfalme Sulemani kama hauko katika nyumba ya mfalme.
You cannot know the secrets of the King Solomon if you're not in the house of the king.
You need to go there
Inabidi uende pale
ili usikilize hekima ya Sulemani.
so that you can listen to the wisdom of Solomon.
Maandiko anasema hivi hapa, ndasoma katika lugha ya Kiswahili.
The scripture says here.
Akamwambia mfalme, taarifa niliyosikia kwenye nchi yangu mwenyewe kuhusu mafanikio na hekima yako ni kweli, lakini sikuamini mambo hayo hadi nilipokuja kuona kwa macho yangu mwenyewe. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Mpaka uone na nini? Na macho yako mwenyewe ndani ya nyumba ya mfalme.
Till you see with your own eyes in the house of the king.
Akaamini kila kitu.
She believed everything.
Aliambiliwa kila kitu na akaamini kila kitu kwa sababu ilikuwa ni nini?
She was told everything. And she believed everything.
Ni kweli.
Because it was the truth.
Mtajua ukweli na ukweli utafanya nini?
You will know the truth, and the truth will set you free.
Utaweka huru. Napenda tuwe na ujuzi wa neno la Mwenyezi Mungu.
I want us to have a knowledge of the words of God.
Tusikae mapambo sijue nini.
Let's not just be makeup, adornments.
Ndio maana mtu atakuja tu na anakupeleka unakuwa muumini wake.
That's why somebody will just come and you will just follow them.
Ha? Kila upepo utakuja na unafanya nini?
Every wind will come and then you just follow you.
Unapelekwa.
It'll blow you, and then you will just be sent.
Uwe solid.
Usimame.
Foundation nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Msingi ambao umesimama.
Bwana asikuje kuinua watu ambao wako na makarama pasipo injili, pasipo mafundisho.
Nobody, God should not just come and raise people up who have gift of the Holy Spirit without the teachings.
Otherwise utakuwa pepo ya kesho. Dada, unajua pepo?
Do you know what a demon is?
Pepo ni malaika ambao walikuwa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Demons are angels that were in the presence of God.
Lakini ibilisi akaja kufanya nini?
But the devil came and deceived them.
Akawadanganya. Ambaye alikuwa ni malaika, sasa amekuwa nani tena?
One who was an angel has now become a demon.
Pepo. Usipate karama ya kutabiri hapa,
Don't get a gift of prophesying here.
kisha uende kumitandao huko, uwe ni pepo huko.
Then you go on social media over there and be a demon over there.
You see? Utakuwa ni nani? Uko pepo.
You'll be a demon.
Ndugu yangu aliweka andiko fulani, ndugu, nililiona.
Bwana anasema kwamba na wale wenyewe watatumikishwa na nini? Na mapepo.
And those will be used by demons.
Familiar spirit. It's a familiar spirit. Maana utatoka katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, unakuwa na familiar spirit.
Because you come from the word, the presence of God. Roho ya waguzi.
Ni roho anaita nini?
It's called a spirit.
Mungu ndo mwenye yuko na maroho.
God is the one that has spirits.
Lakini kuko zile roho asi ambazo ziliasi
But there's those spirits that
na zilienda na karama za Mwenyezi Mungu.
rebelled against God. And they went with the gift of God.
Ndo zinafanya huduma nje ya mapenzi ya nani?
Now it's what's making
Ya Mwenyezi Mungu.
they're doing a ministry against the will of God.
Ndio huko kwenye watu wako wanaenda nifunulie.
That's where people are going, oh, reveal to me.
Ndio kizazi ambacho Kristo alisema hiki.
Reveal to me. This is the generation that Christ was talking about.
Lakini wewe uwe malikia wa Sheba ambaye unakaa pembeni ya Salomoni, unasikiliza hekima ya Salomoni.
But you shall be the queen of Sheba, who stays near Solomon, beside Solomon, listen to the wisdom of Solomon. Yes.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Unasikiliza hekima ya nani?
Ya Suleiman.
Listening to the wisdom of Solomon.
Ya Sulemani, Salomon. Sulemani, Solomon.
Solomon.
Hekima ya Sulemani. The wisdom of Solomon.
Hekima ya Sulemani.
We are not moved.
Hautingizishwi hapana.
Hautingizishwi na maajabu.
You're not moved with miracles.
Maana ibilisi anaweza akaleta maajabu.
Because the devil can bring miracles as well.
Jamani, tunasikilizana?
Can do miracles as well.
Auoni Misri?
Haven't you? Oh, you saw in Egypt.
Musa alileta nyoka.
Moses brought a snake.
Farao naye akaleta nini?
Nyoka.
Pharaoh brought a snake as well.
Nyoka.
Akaleta nyoka na yeye.
Pharaoh brought snakes as well.
Anaweza akafanya hivyo.
He can do that.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Nyoka za Farao naye alikuwa na nyoka.
Pharaoh had snakes as well.
Wa Musa wakaenda kugeuza kitu fulani, na wao wakageuza nao.
Moses went to change something. They also changed something.
So don't be surprised.
So usishangae hapana.
Hallelujah Bwana. Ndio maana Kristo alisema kwamba kizazi hiki ambacho kinapenda maajabu, lakini hamtapewa hiyo.
That's why Christ said this generation that likes signs, but you will not be given that.
Hamtapewa hiyo.
You will not be given that. That will not be given unto you, but you'll be given
Hamtapewa hiyo. Ila mtapewa maishara ya Yona.
Yes sir.
Hallelujah Bwana.
signs of Jonah.
Hallelujah. Maishara ya Yona ndio ambayo mtapewa.
Signs of Jonah. That's what you will be given.
Hallelujah Bwana.
That will be given unto you.
Injili
The gospel
ambayo Malkia wa Sheba aliyosikiliza kwa Sulemani.
the Queen of Sheba heard from Solomon.
Wisdom of the Lord.
Hekima ya Mungu.
Foolishness for those who are perishing.
Ujinga kwa wale wanaopotea.
Hallelujah Bwana. But for we who are saved, it is the
Ila kwa sisi ambao tumeokolewa
Ni
power
ni nguvu
nguvu
that saves.
za Mungu ambazo zinaokoa.
Hallelujah Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Injili ni nguvu.
Gospel is the power of God.
Hallelujah Bwana. Ndio maana Paulo amesema nini?
That's what Paul said.
Na ukweli wa Kristo ndani mwangu.
The truth of God within me.
Ninashuhudia na kweli ya wapi?
I testify with the truth of Christ.
Ya Kristo. Acha kweli ya Kristo ikae ndani mwako.
Let the truth of Christ dwell inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Acha kweli ya Kristo.
Let the truth of Christ, because he said that
Maana alisema ya kwamba kitakacho kuweka uhuru ni nini?
what will set you free is the truth.
Ha?
Kweli.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Kweli.
Ni kweli ya Kristo.
The truth of Christ.
Sawa.
Kanisa linahitaji nini?
Kweli.
The church needs the truth of Christ.
Kweli ya Kristo. Watu wako grounded.
People ambao wamefungwa, wamezama.
Haiko unabii.
It's not prophet.
Haiko unabii.
It's not a prophet.
The devil can tap in.
Ibilisi anaweza akaingilia yule mtu.
Tunakuwa kanisa ambalo tunapambanua kila kitu.
We are a church that discerns everything
Na kweli ya nani? Na kweli ya Kristo.
Ya Mungu.
with the truth of Christ.
Haleluya Bwana. Huyu mwanamke,
This woman.
ndugu yangu, soma ndani hapo usikie huyu mwanamke jinsi alivyosema. Haleluya Bwana. Jinsi alivyosema kuhusu kanisa takatifu.
Amen.
Tunasoma heri watu wako na heri watumishi hawa wako wasimamao mbele yako siku zote wakisikia hekima yako.
Yes. Heri kanisa takatifu. 8. Yes. Wasimamao mbele yako usiku yote wakifanya nini? Hekima. Heri kanisa takatifu wanaokuja katika kanisa wakisikia nini?
Happy is, blessed is the church. Those that come in the church,
Ha?
Hekima yako.
Hekima.
listening to the wisdom.
Hekima.
Listening to the wisdom.
Imani huja kwa kufanya nini?
Kwa kusikia.
Faith comes from listening.
Kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
Oh, amen.
That's right.
Ama uzima wa milele huja kwa kufanya nini?
Or eternal life comes from listening.
Kwa kusikiliza.
Amen.
Haleluya Bwana. Ngoja tena nisome hapa.
Amen.
Ngoja nisome hapa. Heri watu wako, heri hawa waafisa wako wasimamao mbele yako daima na kusikiliza hekima yako. Haleluya Bwana. 9 amesema nini pale?
Na ahimidiwe Bwana Mungu wako
Ahimidiwe Bwana Mungu wako
aliyependezwa nawe ili Akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli.
Kiti cha nani?
Cha enzi cha Israeli.
Ndio maana Kristo amesema yule ambaye yuko zaidi ya Sulemani.
That's why Christ said that one, the one who's above Solomon, greater than Solomon.
Hao wote wa Sulemani walikuwa wanaashiria Kristo tu.
All these Solomons used to symbolize as Christ.
Unajua Sulemani ni nani?
You know who Solomon is?
Ni mtoto wa Daudi.
He's a child of David.
Yeye ndo alikaa katika kiti cha nani? Kiti cha Daudi.
He's the one who sat in the throne of David.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Sulemani ni mtoto wa Daudi.
Solomon is the son of David.
Yeye ndo alikaa katika kiti cha nani?
He's the one who sat in the throne of David.
Cha Daudi. Mathayo 1 inasema Kristo mwana wa Abrahamu.
Matthew 1. He says Christ, son of David.
Mwana wa nani? Mwana wa Daudi. Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Mwana wa nani? Mwana wa Daudi.
Son of David.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Huyo huyo mwana wa Daudi ambaye amekuja na hekima.
That son of David who came with wisdom.
Paulo akasema kwamba Kristo ni hekima.
Paul said Christ is wisdom.
Is the wisdom of God.
Yeye ndio hekima ya Mungu.
Haleluya Bwana. Kristo ni wisdom of God.
Kristo ni hekima ya Mungu.
Ama neno la Mungu ni hekima la nani?
Oh, the word of God is the wisdom of God.
La Mungu.
Amen. Come on.
Ukiwa na neno la Mwenyezi Mungu una nini?
If you have the word of God, you have wisdom.
Una hekima. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana.
Amen.
Soma tena hapo ndugu, 9 8.
Tunasoma 9. Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli.
Ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe, Yes.
Kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele.
Amewapenda Israeli milele.
Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme, ufanye hukumu na haki.
Let me read in English. Praise the Lord your God who delights in you and has placed you on the throne of Israel. Because of the Lord is eternal love for Israel. He has made you a king so you can rule with justice and righteousness. Haujamuona Kristo hapo? Eh? Auona kama Sulemani anaashiria nani?
Haven't you seen that Solomon symbolizes Christ there?
Anaashiria Kristo. Ukisoma ku 19, 13 hapo inasema nini?
Naye mfalme
13. 13, yes.
Sulemani akampa Malkia wa Sheba haja yake yote, kila aliyetoka zaidi ya hayo alipewa na Sulemani kwa ukarimu wake wa kifalme.
Haja yake yote. Kiingereza anasema King Solomon gave the queen of Sheba whatever she asked for. Kristo naye anakuja hapa.
This is where Christ comes, telling the church, whatever you will pray for, ask for,
Anaambia kanisa, lolote ambalo mtakaloliomba sitawapatia. Ah?
I will give it to you.
Sitawapatia.
Did he say I will not give it to you?
Lolote ambalo mtakaloliomba nitafanya nini?
Whatever you will ask for,
Nitawapatia.
I will give it to you.
Everything that you ask, I will give it to you.
Chochote kile utakachokiomba nitakupatia.
Hapa tunaona kwamba Solomon gave the queen of Sheba whatever she asked.
Here we're seeing
Beside all the customary gift he has generously give, then she and all her attendants returned to their own land. Jamani, tunasikilizana hapa?
Amen.
Sasa tunasoma kule kwa Mathayo.
Now we're reading in Matthew.
Let's go back to Matthew now.
Turudi kwenye Mathayo.
Let's go back to Matthew. Let's go back to Matthew, my friend.
Mathayo.
Tunasoma Mathayo.
Yes. Let's go back to Matthew.
Hapo
Matthew 12. Matthew 12.
Mathayo 10.
Hapo
42.
32.
42. Matthew 12, 30, 42.
42.
42. 42. 42.
Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, Kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani.
Ili asikie hekima ya Sulemani.
Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani.
Kuliko Sulemani. Endelea ndugu.
Pepo chafu.
Sikia sasa Kristo gisi amegeuza hapa.
Listen to how Christ changed it here.
Pepo chafu amtokapo mtu.
Pepo baada ngoja kwanza ndugu.
Hold on a second.
Jua na teolojia hapa walifanya vile
Theologists here,
hao wenyewe waliandika hivi, waliweka,
those who wrote it.
lakini yote inapaswa kuwa nini?
But it all supposed to be one.
Inapaswa kuwa moja. Watu wanasikiliza hekima, ila wanapenda wapate nini?
People are listening to the wisdom,
Maishara.
but they want to get signs.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
They want signs and wonders.
Wanataka maishara, miujiza na yeah.
Like that cannot be our priorities.
Haipashi kuwa kitu ambacho kiko kwanza.
Sasa sijui kama ndugu mna rekodi huko. Sasa tusikie Kristo hapa.
Let's listen to Christ here.
Jinsi amegeuza maongezi hapa.
How he changed the saying.
Anaongea sasa kuhusu mapepo.
He's saying, now he's now speaking about demons, impure spirits.
Endelea ndugu.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Pepo mchafu amtokapo mtu Asipate.
Alafu usema, ninarudi nyumbani kwangu nilipotoka.
Usema
Hata akija aiona tupu, imefungiwa na kupambwa.
Na kupambwa.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule aliye hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Hali yake, soma ndugu,
Ndivyo itakapokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
kizazi hiki kibaya, kwa maana wamekataa kweli ya Mwenyezi Mungu.
Because they refuse the truth of God.
Kwa maana maandiko yanasema utajua ukweli na kweli itakufanya nini?
Because the scripture says that you will know the truth and that truth will set you free.
Will set you free.
Ukweli utakuweka huru.
Now you refuse the truth.
Na umekataa ukweli, kitu gani kitakutokea?
What is going to happen to you? Pepo.
Demons.
Ngoja nitafune hapa.
Let me crunch here.
Maandiko yanasema hivi.
Come on.
Pepo mchafu amtokapo mtu utangatanga katika sehemu zisizo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, lakini hapati. Inamaanisha kwamba kama dada God ana injili ya Mwenyezi Mungu.
This means if Sister God has the gospel of God,
Maana unapokuwa na Kristo ndani mwako
because whenever you have Christ within you, you have protection.
una ulinzi. Pepo atakuja kwa Gode, atakuta Gode ana nini?
A demon will come to Sister Gode.
Neno la Mwenyezi Mungu.
She finds Sister Gode with the word of God.
You see? Anaona hapa hakuna nafasi hapa.
She says, oh no, there's not a place here.
Si ndio gisi Kristo amesema hapa?
That's what Christ said.
Pepo mchafu anapomtoka mtu utangatanga katika sehemu zisizo na maji. Wanaandika zisizo na maji.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji.
Pasipo nini?
Maji.
Amen.
Pasipo na maji. Kumbe tunahitaji nini?
That means we need water.
You see? Tunahitaji nini?
That means we need water.
Maji. We need water.
Tunahitaji maji.
Ndio maana kanisa ambazo hazina maji zinajaa na nini?
That's why the churches that don't have water,
Zinajaa na mapepo.
yeah, demons are there.
Maana pepo mahali ambapo kuna maji hakai.
Because a demon, where there's water, he doesn't stay there. He doesn't remain there.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Nafikiri unajua maji ni nini.
I think you know what water is.
The Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
Kristo Masia ndani mwako.
Christ the Messiah inside you.
Yeye ndio chemchemi ya nini? Ya maji.
He is the
Is the living water.
living water, maji yaliyo hai.
The source.
Kama kuna kisima.
If there's a
Hallelujah Bwana. A well.
well.
Eh? Hallelujah Bwana. Maana hizi ni lugha za kanisa takatifu.
That's right, sir.
Amen. These are the language of the Holy Church.
Maana ndani ya kisima kuna nini?
Inside a well, there's water.
Mimi niko kisima. Hallelujah.
I am a, oh, come on.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Niko kisima.
I'm a well.
Ndani mwangu mna nini? Mna maji.
Inside me, there's water.
Pepo hawezi akakaa hapa.
A demon cannot dwell, say, remain there.
Hallelujah Bwana. Pepo hawezi akakaa hapa.
A demon cannot remain there.
Ndio maana wengine tunawabatiza.
That's why we baptize other people.
Mapepo inafanya nini?
Demons just,
Natoroka.
Hallelujah Bwana. Jamani tunasikilizana?
Man.
amen.
Kristo naye alikuwa ni kisima.
Christ was also a well because he was telling people, if you need water, come to me.
Maana alikuwa anaambia watu kama ukihitaji maji uje ufanye nini? Unywe. Kisima ambacho kinatembea.
A well that's walking.
Kisima hicho cha ajabu ni tumaini la kiwaoshacho wakosa na na Kristo ilikuwa ni nini?
Tumaini langu wakosaji na dhambi na uchafu.
Ni kisima. Hallelujah Bwana. Kanisa linaongozwa kwa ufunuo wa neno.
A church is led by the revelation of scriptures.
Kama Kristo yuko ndani mwako, yeye ambaye ni kisima, na wewe umekuwa ni nini?
If Christ is within you, he who is the well, you have become a well.
Kisima na wewe. Jamani tunasikilizana?
Amen.
Umekuwa na maji.
You have water.
Umekuwa na Roho Mtakatifu.
You have the Holy Spirit.
Sasa hapa maandiko yanatuambia hivi.
Now here the scripture tells us this.
Pepo mchafu amtokapo mtu utangatanga katika sehemu zisizo na maji, akitafuta mahali pa kupumzikia, lakini hapati. Ndipo husema, nitarudi kwenye nyumba yangu nilikotoka. Naye arudiapo uikuta ile nyumba iko tupu. Inamaanisha iko na vima makeup,
That means with a house with makeup, he has fake hair, a fornicator, watches pornography.
iko na vimameshi, ni msharati. Anaangalia mapornography. Jamani tunasikilizana?
Are we listening?
Ndio maana kila siku ya ibada akikuja unamwekea mikono.
That's why every time of the service, you put the hands on them, they stop.
Mimi naenda. Bim. Maana ni nyumba ambayo iko nini?
Because it's a house.
Tupu.
It's an empty house.
Empty house.
An empty house.
Hamna mtu ndani ya nyumba.
There's nobody in the house.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Tunasikilizana?
Amen.
Inabidi ndani ya nyumba muwe nani? Muwe mtu.
There must be somebody in the house.
Pepo ataingia namna gani na mko mtu?
How can a demon enter when somebody's in there?
Na sio tu mtu yeyote yule, lakini ni mtu wa nini?
And it's not just an ordinary person.
Ana nguvu.
A person with strength, power.
Mtu mwenye iko nguvu utamkamata namna gani?
A person with power, how can you hold him?
Lakini kwa sababu kizazi hiki kimekataa nguvu,
But because this generation have refused the power, have refused a person in the house.
kimekataa mtu ndani ya nyumba, amjui ya kwamba miili yenu ni nyumba ya Roho Mtakatifu, na mpaka ukuwe na nini?
Don't you know that your bodies is the house of the Holy Spirit?
Ukuwe na Roho ndani mwako.
Till you have the Spirit inside you.
Na Roho itakuja namna gani?
And how can the Spirit just come?
Neno la Mwenyezi Mungu.
But the Word of God.
Neno.
The Word.
Paulo anauliza Wagalatia, mulipokea Roho Mtakatifu
Paul is asking the Galatians, what kind of spirit did you receive?
kwa kuheshimu sheria
Of respecting the law?
ama ilikuwa ni kwa ajili ya kusikiliza neno?
No, it was because of listening to the word.
Sasa pepo anakuja.
And a demon is coming.
Ndipo husema nitarudi kwenye nyumba yangu nilikotoka. Naye arudipo uikuta ile nyumba ikiwa tupu, imefagiliwa na kupangwa vizuri. You see? Nyumba imefanya nini?
A house decorated very well has been swept.
Imefagiliwa. Unakuta kidada kiko pale na mawanja.
You find a sister there with makeup, eyeliner,
Makucha aishaweka makucha paka huko.
with fake nails, they're so long.
Na mkichwa mko nywele za Wahindi.
And in the head, there's Indian hair.
Kama ni kijana, yeye ni pornography kwenye simu.
If it's a youth, he watches pornography on the phone with the girlfriends.
Iko na ba girlfriend. Labda ana niseme ni mwizi.
Maybe they are a thief
Ama ni mchawi.
or they're a witch.
Nyumba imefagiliwa vizuri.
A house swept very well.
Waone tu kusoko ni nyumba ambayo imefanya nini? Inafagiliwa vizuri.
Just see a store, a house where it's swept very well.
Iko ready for the demon to go in.
Tayari kwa mapepo kuingia.
Maana imekataa kusikiliza hekima ya nani?
Because they refuse to listen to the wisdom of Solomon.
Ya Sulemani. Wamekataa kusikiliza injili ya Yona.
They refuse to listen to the gospel of Jonah.
Injili ya repentance.
The gospel of repentance.
Mtoto wa Mwenyezi Mungu ni ambaye ana injili ya Yona.
A child of God is a person that has the gospel of Jonah.
The gospel of John. Repenting every single day.
Akitubu kila siku.
Kila siku tunakwenda kwenye magoti.
Every day. Whenever you go on your knees, God, I've wronged you.
Baba, nimekosea. Labda nimekosea.
God, maybe I've wronged you.
Nichunguze. Every single day.
Examine me. Kila siku.
Maana una injili ya nini? Ya Yona.
Because you have the gospel of Jonah.
Ha?
Yes.
Ni injili ya kutubu, repentance.
Repentance. Repentance.
Hapana hii yao ambao wameleta hii.
Now these are the ones that they have brought.
Yesu, ninakuomba uingie ndani mwangu.
God, I pray. I'm asking you, enter inside me.
Ni wewe tu.
It's only you.
Karibu ndani mwangu. Okay, umeingia, umeingia.
Welcome inside me. Okay, you've entered.
Oh, ameokoka, mumbatize.
Oh, they're saved. Baptize them.
Umeokoka?
Are you really saved?
Eh? Ni maisha ya kubadilika.
It's life of change, a changed life.
Every single day.
Kila itwapo leo, kila siku.
Ndio pale pepo anapokuja, ana nafasi ndani mwako.
That's when a demons come, it doesn't have a place inside you.
No place.
Hakuna nafasi.
Naombaga Mungu anipatie kibali.
I pray for God to give me, to allow me, give me permission
You know, hao wachungaji wao mtu aweze kuwaombea.
for somebody to pray for these fake pastors.
Utakuta iko na kale kakol pastorale.
They have those stuff that symbolizes them as a pastor.
Sasa unamwekea mkono,
Why don't you start praying for them?
mchungaji ana mapepo.
Hey, a pastor has demons.
Of course ana mapepo.
Yes, they have demons.
Huoni kama nyumba imefagiwa?
Don't you see that it's a house that is swept?
Maana wamekataa nini? Wamekataa injili.
Because they've refused the gospel.
Kristo akasema hivi. Kisha huenda na kuwaleta pepo wachafu wengine saba wabaya kuliko yeye mwenyewe. Nao huingia kukaa humo, nayo hali ya mwisho ya yule mtu huwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kiovu. Oh, kumbe tuko katika kizazi cha mapepo, eh?
That means we're in a generation full of demons.
Yeah.
You see? Ni kizazi gani ambacho tuko nacho? Kwa maana wamekataa neno la Mwenyezi Mungu.
An evil generation because they refused, rejected the word of God.
Haya sio maneno yangu haya.
These are not my words.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu ndio amesema.
These are the words of God.
Kwamba kizazi hiki kitakuwa cha nini?
That this generation,
Cha mapepo.
it'll be a generation of demons.
Utajiita huko mtumishi, lakini kwa sababu hauna neno la Mwenyezi Mungu ndani mwako, utakuwa una pepo.
You call yourself a servant, but because you don't have the word of God within you, you have demons.
That's what the Lord said here.
Ndio jinsi Bwana alivyosema hapa.
Lakini anatuambia kwamba Malkia wa Sheba alitoka mbali
But he's telling us, the Queen of Sheba, she came from a remote place to just go
aende tu asikilize hekima ambayo aliyoisikiliza.
and listen to the wisdom of Solomon that she heard.
Alisikia kwamba kuna mwanaume huko ambaye ni Sulemani.
She heard that there's a man over there who is Solomon.
I need to go listen to him.
Inabidi niende msikiliza.
Akasikiliza hekima yake.
She heard his wisdom.
Na Kristo hapa anatuambia kwamba hapa kuko yule ambaye ni mkubwa kuliko Sulemani.
And Christ here is telling us that here there's one who's greater than Solomon.
Lakini watu wanafanya nini? Wanakataa.
But people are refusing.
Akasema kwamba Yona alikwenda Ninawi.
He said that Jonah went in Nineveh.
Watu wa Ninawi waliposikia injili walifanya nini?
People of Nineveh, when they heard the gospel, they repented.
Walitubu.
They repented.
They repented.
Walitubu.
Lakini Kristo anasema hivi, kuko yule ambaye ni mkubwa zaidi kuliko Yona.
But Christ is saying, there's one who's greater than Jonah.
But yet people are what doing what?
Ila bado watu wanakataa.
Are refusing. Wahubiri wanahubiri kila siku.
Preachers are preaching every day.
Watu wanabadilika.
Are people changing?
Eh? Labda kuko wengine ambao walikuwa wanakuja, twende Kentucky kubatizwa.
But maybe there's others. Let's go Kentucky baptism.
Twende Kentucky na mimi waniangushe mumai.
Let's go to Kentucky.
That's it. Let's go, we're gonna be baptized.
Twende tubatizwe.
They're gonna touch me. I need to feel this.
Watanigusa, inabidi nisikie hii.
Ama ni uwepo tu wa Mwenyezi Mungu umekuangusha?
Or was it the presence of God that made you fall?
Hata wale ambao walikwenda kumkamata Yesu walifanya nao nini?
Even those who went to arrest Jesus, they failed as well.
Si walianguka? Je, walibadilika?
Did they change?
Na baada ya kusimama walifanya nini?
And after standing up, they arrested him.
Walimkamata Kristo.
Ooh.
You see? Ama na wewe ulikuja tu tukafanya hey!
Oh, did you just come?
Lakini Kristo hakukuwa wapi?
But Christ wasn't within.
Hakukaa ndani.
Christ didn't dwell.
Na ndio tena kuma ma Facebook, ma Instagram unawaona tena na mawanja
That's why on Facebook, Instagram, you see them with eyeliners.
na manini. Maana uwepo uliwaangusha tu, ila Kristo hakukaa wapi?
Because the presence just made them fall. But Christ didn't dwell inside them.
Ndani. Maana Kristo anapokaa ndani ni lazima utafute kwenye kuko neno.
Because when Christ dwells inside, it's a must for you to look where the truth of God is at.
Uwe kama vile Malkia wa Sheba.
You have to be like the Queen of Sheba.
Ni mfano wa kanisa.
It's an example of a church.
Mtu ambaye ana kiu ya neno, ambaye anatoka mbali, aende tu asikilize tu
One who has the thirst of the word of God. One who comes from a remote place to just go and listen.
hekima ya Sulemani, asikilize tu mahubiri ya Yona.
The wisdom of Solomon. To just listen to the preaching of Jonah.
Repentance.
Toba.
Malkia wa Sheba aweza akaenda katika kanisa lolote ambalo hakuna neno la Mwenyezi Mungu.
The Queen of Sheba cannot just go to any church where the truth of God isn't being preached.
What am I gonna do there?
Nitafanya nini pale?
Si nitapoteza muda wangu bure.
I will just waste my time.
Nitafanya nini? Hayo yote makanisa tulikwenda.
All those churches, we went to those churches.
Hayo yote makanisa ambayo mnaona huko tulikwenda huko.
All those churches that you're seeing, we went over there.
Lakini kile ambacho kilicho ndani mwetu kilikuwa kinasikiliza njaa tu.
But what was inside us was hungry, was hungry, was hungry.
Njaa tu. Njaa tu. Naenda kukanisa, nakaa kukiti.
I'm going to church. I sit on the chair.
Nasubiri labda mhubiri ataenda hivi.
I'm waiting. Maybe the pastor will go like this, but no.
Lakini ana dakika 15 na mahubiri inaisha pale, Bwana wasamehe, inaisha.
The preaching just finished. And God forgive you.
Njoo kwa Yesu, usishangae akuonyeshe. What happened?
Kitu gani kilichotokea?
Umefundisha nini?
What did you teach?
Ulifundisha nini?
What did you teach?
Mtu anakuja aina 5 za kupata mwanamke mzuri. Hizo aina 5 zimetoka wapi?
Five things of how to get a good woman. Where did that come from?
Unaona huko? Namna ya kuomba maombi mpaka Mungu akupatie mume.
How to pray.
What is that?
Prayer request of getting a husband.
Na unakaa pale unasubiri ukule.
And you sit there. You waiting to eat.
You're waiting.
Unasubiri.
Unaona gesi anavyoweka haka kanani.
You see how they put those pastorical things.
Unasema kweli hapa mtumishi amekuja.
And you say,
Na wengine anavaa kanzu kama vile Haruni. Unasema hapa kweli kuhani.
some of them wearing a dress like Aaron, saying, truly here, there's a servant.
No, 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 you are waiting. Na mahubiri inaisha, unatoka na njaa.
Unasubiria. And the preaching finished. You get out hungry. You go out the same way.
Unakuwa let me go.
And you just like that.
Ngoja niangalie kanisa takatifu.
Let me go and watch the holy church.
Labda wameweka kitu.
Maybe they put in something.
I'm about to die.
Nataka kufa.
Ndo mtoto wa Mwenyezi Mungu ana njaa hata akiwa kazini.
That's a child of God. They're hungry. Even if they're at work, they're with their phone, with their headphones.
Ana simu yake, my headphones. Ngoja nitafute mahubiri.
Let me look for preaching.
Anaweka mahubiri, anahubiriwa, anasikia utamu na atatumika kweli.
They put. They listen to the preaching. They feel good.
That's right.
And they will work.
Atatumika kazi.
That's right, sir.
Yes, and they'll work.
Watamwambia ni sasa kwenda kunyumba.
You say, oh, it's time to go home.
That's right, yeah.
Sasa kwenda kunyumba.
Oh, really?
That's right, sir.
Hata tena akiwa mgari anasikiliza neno la Mwenyezi
Even if they're in the car, they listen to
That's right,
Mungu.
the word of God.
sir.
Maana ni malkia wa nini? Malkia wa Sheba.
Because it's the Queen of Sheba.
Anatoka mbali asikie hekima ya nani?
She came from far to just listen to the
Ya Sulemani.
Yes.
wisdom of Solomon.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Man.
Maana yeye ana njaa, ana kiu ya neno.
Because they're hungry. They're thirsty of the word of God.
Hawa ndio ambao wamepokea Roho Mtakatifu.
Those are the ones that received the Holy Spirit.
Haleluya Bwana.
Amen.
Wamepokea nini? Roho Mtakatifu.
Bro.
They received the Holy Spirit.
Mwende sasa mfanye tuma group kwetu wenu huko kwenye ma WhatsApp za maombi.
Go and make your groups over there on WhatsApp of prayers.
Muombe kuanzia usiku mpaka mchana.
Pray from night.
Mufunge kuanzia mawiki na mawiki.
Fast weeks and weeks without the presence of God.
Pasipo uwepo wa Mwenyezi Mungu, kifungo chenu kitakuwa nini? Ni bure.
Your fast will be nothing, zero.
Zero. Ushaona unafanya kifungo pasipo uwepo wa Mwenyezi Mungu?
Have you seen you fasting without the presence of God?
It's how challenge it is. Eh?
Yeah.
Ochwe tata, ochwe tata, ochwe tata, ochwe tata. Hakuna uwepo.
There's no presence.
Ulipoteza taa.
You wasted, lost the light.
Inabidi uwe na kitu ndani mwako kinachokupush, kinachokupush uende uombe.
You have to have something inside you that's pushing you. That's push ambacho kinakusukuma to go and pray.
Hicho kitu kinapoteaka, eh?
That thing gets out.
Uwepo wa Mungu. Linda uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Guard the presence of God.
Ni rahisi kupokea uwepo wa Mungu.
It's easy for you to receive the presence of God.
Unapoupoteza ni vigumu kuupata tena.
Whenever you lose it, it's difficult for you to get it again.
Ndio maana mtoto wa Mungu kila wakati anakuwa kwenye vifungo.
That's why a child of God, every time in their fast, oh, maybe I've lost it.
Kuna, labda nimepoteza kifungo kidogo.
Fasting a little bit.
Unapotoka kwenye kifungo unaomba Bwana anashuka, akingaliki.
When after you get up from the fasting, you pray to God. You came, oh, he's still there.
You see?
Yeah.
Akingaliki.
Amen.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Kuna saa zingine utasikia ukame.
The other times you feel dry.
Huko wengine hata pastor, labda nimefanya nimekosea.
Pastor, maybe I've wronged God. Maybe I did something.
Sisikii Bwana tena.
I don't feel the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa kama vile mwanamke ambaye ana nini?
You become a woman who's like a woman who's pregnant.
Ana mimba.
They stop.
Sisikii mtoto anatingizika mtumbo.
I don't feel the baby moving in my belly.
Siku mbili sisikii mtoto.
2 days I haven't felt the baby moving.
Utakaa.
Well, you just sit.
Utaenda wapi? Appointment.
You go to appointments, doctor.
Doctor, I need to come now, emergency.
Inabidi nije sasa hivi emergency.
The baby is not moving.
Mtoto hatingiziki.
Hallelujah Bwana. Unaenda kwenye kifungo.
You go to in a fast.
Unaenda kwa daktari nani?
You go to Jesus the doctor.
Daktari Yesu. Fill me with the power. I don't feel you.
Nijaze na nguvu.
That's right, sir.
Sikusikii.
I don't feel the thirstiness anymore
Go ahead, Pastor.
Sikusikii.
to go on my prayer.
Go ahead, Pastor.
Baba,
That's true.
Sisikii.
sikusikilizi tena. Hallelujah Bwana.
I can't feel you anymore.
Maombi, sisikii tena kiu cha maombi.
Prayers, I can't feel the thirst of wanting to pray.
Sisikii tena kiu cha kusoma neno. Baba uko wapi?
I don't feel the thirst of wanting to read. God, where are you?
I don't feel you anymore. Hallelujah Bwana.
Sikusikii.
Hao ndio ambao walio na Roho Mtakatifu.
Those are the ones that have the Holy Spirit.
Malkia wa Sheba.
The Queen of Sheba.
Watakwenda kanisani waende tu kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
They'll go to church just to listen to the word of God.
Yes, sir.
Hekima ya Mfalme Sulemani anayehubiri, mfalme wa wafalme.
The wisdom of King Solomon who's preaching. King of kings.
Haleluya Bwana. Injili ya msalaba ni upumbavu kwa wanaopotea,
The gospel of the cross, it's
Yes, sir.
bali sisi ambao tuna roho wa Mungu ni nini?
foolish to those who are lost.
Ni power.
But unto us who have the Holy
Nguvu.
Na hizo nguvu zinazokosa, zikikosa ndani mwako, unazitafuta.
Spirit, it's power. And whenever you don't have those power inside you, you look for it. You look for it.
Unazitafuta. Unaenda leo sitakula leo.
Today I won't eat.
Something is wrong with me.
Kuna kitu hakiko sawa na mimi.
Kuna kitu.
There's something.
Unakuwa kama vile tai.
You be like an eagle.
Jamani tunasikilizana? Tai anapokuwa mzee
An eagle when it's old,
huwa anakwenda tena.
they go
Anajipiga kwa ile makucha yake ile.
and hit themselves on the crawls.
Makucha yake ndio uzima wake.
The crawls is
Makucha ndio uzima wake.
their life.
Sasa ile makucha ukishakuwa vitu atakamata chakula namna gani?
Their nails, how will they take food?
Ndio anakwenda anaenda kujipiga.
They go and hit themselves on a rock.
Ha? Kwenye jiwe puff. Makucha tena anakuwa tai, anakuwa tena nini tena? Mupya tena.
It becomes new.
Na watoto wa Mwenyezi Mungu wako kama vile tai.
Children of God are like eagles as well.
Haleluya Bwana. Nafikiri kuna andiko katika Zaburi.
There's a scripture in Psalm.
Anasema renew my strength like of an eagle.
Kufanya nguvu zangu upya.
Jamani tunasikilizana? Ndio watoto wa Mwenyezi Mungu.
Those are the children of God.
Haleluya Bwana.
Amen.
Analinda mimba.
They're protecting the pregnancy.
Analinda uwepo wa Mungu.
Protecting the power of God.
Ndio unaokufanya usome neno la Mwenyezi Mungu.
That's what makes you read the word of God.
Haleluya Bwana.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Wasiomjua Mwenyezi Mungu wanakwenda kwenye uwepo.
Those that don't know God, go to the presence.
Tuonyeshe maajabu.
Show us signs.
Wako kule wana wa manabii kwenye vyumba vya maombi.
They're over there. Children of the prophets. And prayer rooms.
Nichochewe. Utachochewa na nini?
Put me on fire. How can you be put on fire?
Utachochewa na nini?
How can you be put on fire?
Kwanza huwa hata na neema unaomba kuchochewa. Wengine wanaandaka tu. Mwele baba ndimi wanacheza kule.
Some people just go to just dance.
Iko kama vile michiriko. Ah? Dada tunasikilizana?
Amen.
Malkia wa Sheba
Queen of Sheba.
alipeleka vyake vyote.
She went with all her stuff.
Natafuta Sulemani.
I'm looking for Solomon.
Niende nisikie hekima yake.
For I go and listen to his wisdom.
Nisikie Yona
Listen to Jonah.
aniambie nina tatizo gani.
To tell me what's my problem.
Bwana Yesu asifiwe.
What my problem is.
Naenda kwa daktari.
I go to a doctor. I go to the doctors.
Wewe ni mchawi.
You're a witch.
Wewe ni msharati.
You're a fornicator.
Wewe ni mwongo.
You're a liar.
Ha? Na najichunguza.
I examine myself.
Examine myself. Hivi yenye mtumishi amesema
Though it's a servant that spoke.
hiyo ni kweli.
Is that true?
Lakini roho yako inakuchongea.
But your spirit is accusing you.
Hii ni kweli.
This is true.
Mchungaji, ulikuwa unaniongelea.
Pastor, you were talking about me.
Bwana, ninakuja.
God, I come before you.
Nimefanya hiki kitu.
I did this thing.
Nisamehe.
Forgive me.
Eh?
Amen.
Baba nisamehe.
Father, forgive me.
Hiyo ni neema kuomba msamaha.
It's a grace to ask for forgiveness.
That's right, sir.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Mm-hmm.
Lakini kizazi cha mapepo, ule mchungaji wenu mahubiri yake ni kuongea watu.
But the generation of demons, oh, that pastor, all his preaching is always talking about people.
Hey. Anapigana na nani? Na mtumishi. Mahubiri yenu mna hukumu.
Oh, you're preaching, you're judging.
Oh, napenda mtu aniambie kitu ambacho niko ninafanya.
I want somebody to tell me what I'm doing.
Point it out.
Kigusie.
Nisikufe na madhambi.
So I cannot die with sin.
Jamani, tunasikilizana? Mchungaji, niambie. Ni kitu gani umeona ndani mwangu?
Tell me what I'm doing wrong. What did you see inside me?
Say it.
Sema.
Ni neema kupata watumishi ambao wanawaambia ukweli wa Yesu Kristo, ili kwamba huo ukweli ukae wapi?
It's a grace to have servants, to get servants who are telling you the truth of Jesus Christ, so that the truth can dwell within you.
Ndani. Ha? Hao watumishi wakienda hawa, I don't know.
Oh, whenever all these servants go, sijui, sijui.
I don't know. Tutakaa namna gani pasipo watumishi?
How can we be without the servants of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want someone to tell me my bed.
Nataka mtu aniambie.
Niambie.
Tell me.
Niambie mchungaji, 1 2 3.
Tell me, tell me.
Maana mimi ni Mwisraeli.
Because I'm an Israelite.
Napenda kusikiliza injili ya Yona na ya Yohana Mbatizaji ya toba.
I want to listen to the gospel of Jonah and John the Baptist of repentance.
Na nitaenda kufanya nini?
And I'll go on my knees before God.
Niko mbele za Mwenyezi Mungu. Ninajichongea.
I'm accusing myself.
Bwana hivi hivi.
God, I did this.
Bwana hivi hivi.
God, I did this.
Bwana nimefanya hivi.
God, I'm like this. God, I did this.
Bwana natengeneza.
God, I'm confessing.
Bwana nioshe.
God, wash me.
Ndio Kristo amesema hapa ya kwamba
This is when Christ said,
kabla tujamaliza, anasema hivi. Hapa Kristo anasema hivi. Kisha ninasoma Mathayo 30, Mathayo 40. Twende kwa 40. Mathayo 12:40.
12:40.
Kwa maana kama vile Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa siku tatu usiku na mchana, hivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa katika moyo wa nchi siku tatu usiku na mchana. Siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama pamoja na kizazi hiki na kukihukumu. Maana watawaambia kenye tulifanya nyinyi hamkukifanya.
Because they'll tell them what we did, y'all didn't do it.
Kwa nini watawahukumu?
What would they judge them?
Hapo watakuwa sasa wa malaika hapo.
That means they'll be angels.
Hiyo inamaanisha watu wa Ninawi watapata nini?
That means the people of Nineveh will get grace, a favor in that kingdom.
Neema katika huo ufalme. Dada, tunasikilizana?
Are we listening?
Unajua, nikwambie siri.
You know, let me tell you a secret.
Kristo anakuja kufanya ufalme wake wapi? Hapa.
Christ is coming to make his kingdom here.
Atakaa na watu wake.
He will dwell among his people, with his people.
Jamani, tunasikilizana? Unaona gisi tumetengwa na makanisa zingine?
You see how we were separated with the other churches?
Ndio gisi tutakavyokuwa.
That's how it will be.
Kutakuwa kanisa za ibilisi.
There'll be devil's churches, the devil's churches, and the holy people will be there as well.
Na watakatifu watakuwa hapa. Tutakuwa tunatembea.
We'll be walking.
Maana ufalme wa Kristo utakuwa wapi? Hapa.
Because the kingdom of Christ will be here.
Jamani, unaamini hivyo?
Do you believe that?
Ufalme wa Kristo utakuwa wapi?
The kingdom of Christ will be here.
Miaka 1000. Amani kila fasi.
1,000 years. Peace everywhere.
Lakini huku kutakuwa watakatifu na huku kutakuwa wabaya.
But here there'll be holy people. And up there there'll be evil people.
Kama gisi Misri ilivyokuwa.
Like how Egypt was.
Watoto wa Israeli walikuwa kwao
The children of Israel were on their side.
na Wamisri walikuwa wapi?
And the Egyptians were on their side as well.
Walikuwa kwao. Ndio hapa sasa Kristo anasema hivi.
That's what Christ says.
Siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama pamoja na kizazi hiki na kukihukumu, kwa maana wao walitubu waliposikia mahubiri ya nani? Ya Yona.
Yona.
Injili ya toba
The gospel of repentance, when it was heard, listened to,
iliposikilizwa, watoto wa Mungu wanafanya nini? Wanatubu.
the children of God repented.
Hawabebani na mchungaji.
They're not going back and forth with the preacher.
Hawabebani na watumishi.
They're not going back and forth with the servants.
Hawaandikii watumishi ma messages za ajabu ajabu.
They're not writing servants of God weird messages.
Tunapokanya wanawake wahubiri, ni upendo wa Kristo ndani mwetu.
Whenever we say for women not to preach, it's the love of Christ within us.
Haleluya Bwana. Tungelifanya kazi nyingine.
We could have done another work.
Tungeli make money na vyombo ambavyo tuko navyo hapa.
We could have made money.
We know how to work on YouTube. It's just only manipulating.
Tunajua jinsi ya kutumika on YouTube and everything.
Hata niwaambie kwamba nitaweka kithumbnail cha ajabu.
Even if I say I'm going to put a thumbnail, a wonder.
Eh? Na kila mtu atakuja ataclick maelfu.
When everybody will just come and just click on it.
Na mapublicity tunapata.
Thousands.
Nitaongelea na mimi nitafanya channel ikuwe channel ya umbea.
I'll make a channel to be a channel of gossip, a channel of gossip.
Kuna mtu fulani mwenye amekula pesa za watu na mimi nitamwongelea.
There's somebody that took somebody else's money.
Na nimesikia kama amekula pesa za watu.
I also talk about them. I heard, I'm talking an example.
Ninaongea mfano. Nitasimama, mnajua mtumishi Dani amekula.
I was saying, y'all know that this servant Danny Na hatutaki kufanya yote.
No, we don't want to do that. Sisi tunahubiri injili ya Kristo.
We're preaching the gospel of Christ.
Hatupendi mambo ya umbea.
We don't want nothing to do with gossip.
Jamani, tunasikilizana? Sisi tunahubiri injili ya Kristo.
We preach the gospel of Christ.
We can do that.
Tunaweza tukafanya hayo.
Lakini tuko hapa kwa sababu ya kuambia vile ambavyo unavyofanya
However, we're here to tell you what you're doing
ili huduma ya Yona ikufikie na ufanye nini?
so that the ministry of Jonah can reach unto you so you can repent.
Utubu. Ili uwe na hamu kama vile Malkia wa Sheba ya kusikiliza nini?
So that you can have the desire like the Queen of Sheba of listening to the word of God.
Neno la Mwenyezi Mungu. Maana Kristo alisema kwamba
Because Christ said that the little that you have, it'll be increased.
ile kidogo ambayo uko nayo itafanya nini? Itaongezewa. Unaposikia neno la Mwenyezi Mungu na unakaa katika uwepo wa Mungu, uko hapa leo, kesho tena utafanya nini?
Whenever you listen to the word of God and you dwell in the presence of God, you're here today. Tomorrow, you listen to it again.
Nisikilize tena. Hapa maandiko anasema hivi.
Here the scripture says that.
Na tazama, hapo yupo yeye aliye mkuu kuliko Yona. Malkia wa kusini atasimama wakati wa hukumu na kukihukumu kizazi hiki, kwa kuwa yeye alikuja kutoka miisho ya dunia ili kusikiliza hekima ya Solomoni. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Solomoni, lakini hamsikilizi. Hapa Kristo. The queen of Sheba will also stand up against this generation on judgment day and condemn it, for she came from distant land to hear the wisdom of Solomon. Now, someone greater than Solomon is here, but you are refusing to listen. Kizazi cha leo kinafanya nini ndugu?
This today's generation
Kinakataa kumsikiliza.
is refusing to listen to him.
Ndio wimbo mnaimbaga, neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini?
Ni upuuzi.
Ndio kisi maandiko anasema hapa.
That's what the scripture says.
Ni nini? Ni upuuzi.
It's foolish.
Usitafute maajabu.
Don't look for signs.
Wanaotafuta maajabu ni wale ambao wanaopotea.
Those who are looking for signs are people who are lost.
Wewe acha neno la Mwenyezi Mungu liwe ndani mwako.
Let the word of God be inside you.
Be happy.
Ufurahi.
Don't be tired katika kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
Usichoke. With listening to the word of God.
Ishara tunasikilizana.
Listening to the word of God.
Usiwekeweke makwaya manini, bali neno la Mwenyezi Mungu.
Don't put choirs. Don't just always put choir, but the word of God as well.
Dada, tunasikilizana?
Amen.
Uwe na ile nia ya kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
Have that desire of listening to the word of God.
Kweli ya Kristo iwe ndani mwako.
The truth of Christ so be within you.
Unapokuwa na kweli ya Kristo, utatembea kama vile mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Whenever you have the truth of Christ, you will walk like a child of God, as a child of God.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimelileta neno lako kwa watu wako, e Bwana. Nao wamelipokea. Baba, ninaomba neno hili liweze kukaa katika mioyo yetu, kama gisi Paulo alivyosema kwamba ukweli wa Kristo ndani mwake, e Bwana. Acha neno hili liweze kuwa ndani yetu, tuwe kama vile Malkia wa Sheba alipotoka mbali aje asikilize hekima ya Sulemani. Tuwe kama vile watu wa Ninawi, e Bwana, waliosikiliza mahubiri ya Yona na wakatubu, e Bwana. Tupatie mioyo ya toba kila wakati. Tupatie mioyo ya toba, e Bwana, mioyo ya kutubu, mioyo ya kujichunguza, mioyo ya kuona pale ambapo tunapotereza na tuweze kurudi katika ukweli wako, e Bwana. Ninaweka kila kitu mikononi mwako. Ninaweka neno hili liweze kuzama ndani ya mioyo yetu, tuweze kulitembelea, e Bwana. Endelea kupaka watu wako mafuta kusikiliza neno, wakienda nyumbani wasikilize neno, neno lako liweze kututawala, na sio tu kututawala, e Bwana, lakini vile vile tuenende kulingana na neno lako, e Bwana. Maana ulisema kwamba mtajua ukweli na ukweli utatuacha huru. Na ukasema kwamba kukupenda ni kuheshimu neno lako. Tupe roho ya kuheshimu neno lako, tupe roho ya kukuogopa, tupe roho ya kuzama katika imani, e Bwana. Maana imeandikwa, imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Tupe imani ambayo iliyo na uzima, e Bwana, imani ya kusikiliza na kutenda vile vile. Tunaomba haya kupitia jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Let's all stand up.